Linaloitwa utoe muda wako wa kumtafuta Mungu. Utoe muda wako wa kumtafuta Mungu ili ukue kiroho na kiimani. Ili uweze kukua kiroho na kiimani. Kama kweli unataka kukua kiroho na kiimani, ni lazima utoe muda wako wa kumtafuta Mungu. Kama ambavyo unautoa muda wako kwenye biashara yako, kama ambavyo unautoa muda wako kwenye kazi yako, kama ambavyo unajihimiza wewe mwenyewe asubuhi alfajiri kuamka kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yako ya kila siku, pasipo kulazimishwa na mtu yoyote, pasipo kusukumwa na mtu yoyote, ndivyo hivyo hivyo kwa Mungu inatakiwa utoe muda wako wewe kama wewe wa kumtafuta Mungu.
Amen. Amina.
Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kuinuliwa, hatutoweza kuvuka viwango vingine pasipo kuutoa muda wa kumtafuta Mungu. Ukaanze kuutoa muda wako wa kumtafuta Mungu ili uweze kusema na Mungu. Hautasema na Mungu kwenye biashara yako, hautaongea na Mungu kwenye kazi yako, hautaongea na Mungu ukiwa shambani unalima, hautaongea na Mungu ukiwa kwenye ujasiriamali wako. Lakini ukiutoa muda wako wa kumtafuta Mungu, kiroho chako kitakuwa, imani yako ya kumwamini Mungu itakuwa ni kubwa, kwa sababu umeutoa muda wako kumtafuta Mungu.
Amen. Amina.
Umeutoa muda wako kwa kumwomba Mungu. Umeutoa muda wako kwa kusoma neno la Mungu. Kuna watu wengine kama leo hivi umefungua Biblia yako Jumapili, utaifungua tena mpaka Jumapili. Muda pasipo wewe kuutoa hata siku moja, muda utakwambia mimi hapa nimekuja. Yaani pasipo wewe kuutafuta muda wa kumtafuta Mungu, muda hata siku moja hautakuja kukufata wewe. Siku zinazidi kwenda, masaa yanazidi kwenda, dakika zinazidi kusogea, kusudi la Mungu bado hujalifanikisha. Kusudi la Mungu hauwezi ukalifanikisha pasipo kuutoa muda wako kumtafuta Mungu, kumuomba Mungu, kumsihi Mungu aonekane juu ya maisha yako, kumsihi Mungu aonekane juu yako.
Amina.
Ni kweli unatamani kuwa mwombaji mzuri, lakini pasipo kutoa muda wako wa kuomba hata ukiwa nyumbani, kiroho chako hakiwezi kikakua, imani yako haiwezi ikakua. Lakini ili imani yako ikue, ni lazima ukubali kuutoa muda wako, ni lazima ukubali kumpa Mungu nafasi. Nitakwenda kusoma kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 22. Luka Mtakatifu sura ya 22
Amina.
na ule mstari wa 44. Mstari wa 41. Luka Mtakatifu sura ya 22 na ule mstari wa 41. Maneno ya Mungu anasema, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga goti akaomba. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Huyu ni Yesu yeye mwenyewe ambaye alijitoa sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu mwenyewe alikuwa anatoa muda wa kumwomba Mungu. Alikuwa anajitenga na wanafunzi wake kwa ajili ya kusema na Mungu. Alikuwa anajitenga na wale wanafunzi wake na kupanda mlimani kwenda kumwomba Mungu. Tunaambiwa Yesu kila ilikuwa ikifika jioni alikuwa anapanda mlimani kwenda kumwomba Mungu. Hakuangalia kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, hakuangalia kwamba mimi ni mtoto wa kifalme. Yesu hakuangalia yote hayo. Alitambua ili aweze kuyashinda majaribu ni lazima utoe muda wake wa kumtafuta Mungu. Ili aweze kushinda mapito na magumu ya wanadamu na ulimwengu, ni lazima utoe muda wake kuomba na Mungu, kusema na Mungu, kuteta na Mungu. Alikuwa anajitenga na wanafunzi wake.
Anapanda mlimani, anajitenga na wanafunzi wake, anaingia kwenye maombi kusema na Mungu, kuongea na Mungu. Hakuangalia kwamba yeye ni Yesu, hapana. Alichoangalia ili aweze kuyashinda majaribu, ili aweze kuyashinda magumu, ili aweze kushinda mapito, ni lazima awe muombaji. Yesu mwenyewe alikuwa anafunga. Tunaambiwa alipokuwa kwenye mfungo wa siku 40 aliweza kujaribiwa na shetani, lakini aliweza kuyashinda yale majaribu kwa sababu ana nguvu ya Mungu ndani yake. Ana maombi ya kutosha ndani yake, ana neno la Mungu la kutosha ndani yake. Nami nataka ukautoe muda wako wa kumtafuta Mungu kama ambavyo unajitoa kwenye kazi zako, kama ambavyo unajitoa kwenye biashara zako, kama ambavyo unajitoa kwenye shughuli zako, ukajitoe kumtafuta Mungu. Hauwezi ukashinda majaribu, hauwezi ukashinda vita ya dunia, hauwezi ukawashinda watesi wako pasipo kutoa muda wako wa kumtafuta Mungu. Silaha zetu hatuziandai pale tunaposikia tunakwenda kupigana vita. Muda wote hakikisha umevaa silaha zako. Hata jaribu linapokuja mbele yako unakuwa na uwezo wa kulishinda hilo jaribu. Magumu yanapokuwa yanakuja mbele yako unakuwa na uwezo wa kuyashinda hayo majaribu, kwa sababu umeutoa muda wako mwingi kwa ajili ya kusema na Mungu, kwa ajili ya kuongea na Mungu, kwa ajili ya kuteta na Mungu, kwa ajili ya kumwambia shida zako, kwa ajili ya kumwambia mateso yako, kwa ajili ya kuongea na Mungu unataka nini, kwa ajili ya kumwambia mwaka huu mipango yako ni ipi. Hatutoishia kwa sababu maombi yetu yataisha tarehe 31. Hatutoishia hiyo tarehe 30 kuomba. Inatakiwa uendelee kutoa muda wako kwa ajili ya kuviombea vipaumbele vyako. Hakuna mtu atakaye kuja kukuombea mahali hapa kama wewe utakuwa kipaumbele wa kutoa muda wako, wa kutoa nafasi yako, hata walisali moja tu, kuja kuomba kwa ajili ya vipaumbele vyako, kuja kumkumbusha Mungu juu ya vipaumbele vyako, kuja kumkumbusha Mungu juu ya vile unavyotaka kutendea mwaka 2025.
Amen. Amina.
Hauwezi ukakua kiroho kama we ni mvivu wa kuja kanisani, kama we ni mvivu wa kuja ibadani, kama we ni mvivu wa kufunga, kama we ni mvivu wa kumtafuta Mungu. Hauwezi ukape Mungu nafasi. Hata asubuhi unapoamka, hebu mshukuru Mungu, mwambie Mungu akuongoze hata katika majukumu yako ya siku hiyo.
Ndiyo.
Umefika ni jioni, hebu muombe Mungu, maana ni wengi wanatamani kuiona jioni lakini hawajaiona.
Hakika.
Ni wengi wanatamani kuona mchana lakini hawajauona. Ni kweli una mipango mingi, ni kweli una vitu vingi, lakini nao maadui zako wana mipango mingi juu ya maisha yako, wana mipango juu ya kazi yako, wana mipango juu ya biashara yako, wana mipango juu ya watoto wako.
Ndiyo.
Watesi wako na maadui zako hawalali, wana mipango juu ya maisha yako wewe, juu ya kazi yako wewe, juu ya ndoa yako wewe. Wewe unaona kana kwamba ufuatiliwi, lakini kuna watu wanaokufuatilia.
Ndiyo.
Hawatamani kuona kicheko chako, wanakasirika na kughadhibika wanapokuona hivyo ulivyo. Wanakasirika kuona kila siku unaamka unaenda kwenye majukumu yako. Wanapata shida na kuteseka, hawalali kwa sababu yako, lakini wewe unalala. Hauna muda kumtafuta Mungu, haujaitoa nafasi mbele za Mungu kwamba Mungu, ninakuja mbele zako kwa asubuhi hii.
Ndiyo.
Mungu, ni mchana, ninakuja mbele zako, umenilinda toka asubuhi na sasa ni mchana, nami Mungu nasema asante, endelea kunilinda. Inafika jioni wala umpi Mungu nafasi, mpaka unakwenda kulala umpi Mungu nafasi. Wengine watu tunalala hata pasipo kumuomba Mungu. Mimi nataka ukatoe nafasi.
Amina.
Mpe Mungu nafasi. Toa muda, yani wewe mwenyewe jihimize kumtafuta Mungu, kuongea na Mungu, kuteta na Mungu, kulia na Mungu. Njia pekee ya kuongea na Mungu ni maombi. Hauwezi ukaongea na Mungu kwenye biashara yako, hauwezi ukaongea na Mungu kwenye shughuli yako. Utaongea na Mungu kwenye maombi. Mungu atasema na wewe kwenye maombi. Roho Mtakatifu atakuongoza vya kusema, vya kuomba. Roho Mtakatifu atakupitisha katika njia njema. Hautakuja kuwa na Roho Mtakatifu kama hautautoa muda wako.
Kwa kumtafuta Mungu. Kwenye maisha yako utakuwa unajiongoza wewe mwenyewe, wewe kama wewe. Utakuwa unajiongoza kwa akili zako, utakuwa unajiongoza kwa fahamu zako, lakini usichokijua kuna roho ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine unakuta Roho Mtakatifu anakukataza.
Amina. Ndiyo.
Roho Mtakatifu anakuambia pale usiende. Roho Mtakatifu anakuambia hiki usifanye, lakini hautaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu kama hujatoa muda wako wewe kama wewe wa kumtafuta Mungu, wa kusema na Mungu, wa kuomba na Mungu. Haufungi mpaka kanisani tutangaze mifungo ndipo unafunga. Jihimize mwenyewe kufunga kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Jihimize mwenyewe kutafuta uso wa Mungu.
Amina.
Jihimize mwenyewe kutafuta uso wa Bwana.
Amen.
Kuna mambo mengine utakuwa unashinda kwa sababu ya kunyenyekea, na muda mwingi unakuwa unamtafuta Mungu. Muda mwingi unakuwa unasoma neno la Mungu. Muda mwingi unakuwa ni mtu muombaji. Hata jaribu likija mbele yako unakuwa na uwezo mkubwa kulishinda hilo jaribu. Unakuwa na uwezo mkubwa wa kushinda mapito na magumu. Tumekuwa ni watu ambao mambo yetu ndio tumeyapa kipaumbele. Shughuli zetu za kila siku ndizo tulizovipa vipaumbele. Biashara zetu ndizo tulizozipa vipaumbele kuliko kumtafuta Mungu. Muda wa Mungu ni mchache. Tumemnyima Mungu muda. Muda mwingi tunafanya mambo yetu, tunafanya majukumu yetu, tunafanya mambo yanayotuhusu sisi na familia zetu, tunafanya mambo yanayotuhusu sisi na watoto wetu, halafu Mungu tumemweka wa mwisho.
Ndiyo.
Halafu ukipigwa ndo unakumbuka kwamba Mungu yupo, ndo unakumbuka kwamba kumbe kuna kumuomba Mungu. Na ndio maana unakuta muda mwingine Mungu hakujibu, anakuacha uendelee kuugua ugonjwa ulionao, anakuacha, anakuangalia tu, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu wa kumkumbuka Mungu wakati wa shida tu.
Ajabu. Ndiyo.
Wewe unamkumbuka Mungu hata wakati wa raha, wewe unamkumbuka Mungu hata wakati wa furaha.
Ndiyo.
Jiwekee desturi kwenye maisha yako kila siku. Hebu toa nafasi ya kuongea na Mungu. Hebu toa nafasi ya kusema na Mungu.
Amen.
Hebu toa nafasi ya kuteta na Mungu.
Amina.
Muda hata siku moja utakupa we nafasi.
Ndiyo. Yes.
Hautakuja hata siku moja kukupa muda nafasi wewe, pasipo wewe kutafuta muda.
Ndiyo.
Ifike mahali wewe utafute muda.
Amina.
Nimekwambia muda wenyewe utaendelea kwenda.
Ndiyo.
Unaweza ukashangaa hata mwaka huu unaisha unapinduka, lakini umebaki kuwa mtu yule yule. Utasema na tuliomba siku 30. Je, unamkumbusha Mungu? Baba amesema maombi yetu yataendelea kuwepo mahali hapa mpaka mwezi wa 12. Je, utaendelea kumkumbusha Mungu? Au mpaka pale mtumishi au madhabahu itakaposema ndipo utakuja kumkumbusha Mungu? Wanaomuomba Mungu ni watu wengi, wanaolia mbele za Mungu ni watu wengi, wanaomtaka Mungu awaponye na kuwatendea ni watu wengi, wenye mahitaji ni watu wengi. Wengine wanatoa sadaka kubwa ili Mungu aweze kuwajibu, ili Mungu aweze kuwatendea.
Ndiyo.
Kuna wengine wanaweka mpaka nadhiri kwamba Mungu ukinifanyia hiki nami nitakufanyia hiki, lakini wewe hujawahi kuweka hata nadhiri mbele za Mungu. Kupiga kelele na watoto wako ni bora huo muda ukautoa kwa ajili ya kusema na Mungu. Muda wa kusengenya wenzio, muda wa kugombanisha wenzio, muda wa kutenganisha wenzio, bora huo muda ukautumia kwa ajili ya kusema na Mungu.
Amina.
Muda ambao unautumia kwenda kwa mama fulani, muda unaotumia kwenda kwa nyumba fulani, ni bora huo muda ukautumia kwa ajili ya kusema na Mungu. Mungu na yeye ataonekana kwenye maisha yako. Ye Mungu hawezi akakuacha, ye Mungu hawezi akakupungukia, kwa sababu unakuwa umemtafuta kwa bidii, umemtafuta kwa juhudi zote. Hatutoweza kufanikiwa kama tutatoa muda kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Amini usiamini, hauwezi ukatoboa kama utampa Mungu nafasi. Kama wewe siku nzima inapita hata kuomba uombi, wiki linapita hata kuomba uombi, unaomba mpaka maombi ya kuja kuongozwa kanisani, na maombi yenyewe sio kwamba unaomba kwa kumaanisha. Mimi nilimwambia baba, hivi mbona watu wao unakuta madhabahu imepata moto, alafu wenyewe mbona wanachelewa kupata moto, ni kwa nini? Nikamwambia ni baba, kwa mfano Rozi Maundi, Mama Masa, nini siku ile utakapokufa utajibu nini mbele za Mungu? Zile siku utakapokufa, ile siku yako ya kiyama utamweleza nini Mungu? Utamwambia nilikuwa busy na biashara yangu, wateja waliweza kunitinga, nikawa nakosa mpaka muda wa Mungu anaweza kukata wateja ulio nao. Yaani Mungu anao uwezo akakatisha wateja ulio nao. Ukame unaanza kutokea kwako, unaanza kulalamika. Je, umetoa muda kwa ajili ya Mungu? Umempa Mungu nafasi? Umempa Mungu muda wa kumtafuta? Umejiwekea ibada kila inapoitwa leo kwamba ni lazima niseme na Mungu wangu, ni lazima nitete na Mungu wangu, ni lazima niongee na Mungu wangu. Inawezekana hata ukija Jumapili tukitoka saa 12 kwako ni kikwazo. Lakini unasahau kwamba toka Jumatatu ulikuwa unafanya mambo yako, mpaka Jumamosi ulikuwa unafanya mambo yako, lakini Jumapili haturuhusiwi hata kufanya shughuli za majumbani kwetu.
Amina.
Haturuhusiwi kufanya kitu chochote. Ni siku ya Bwana, ni siku ya kuongea na Mungu, ni siku ya kumtafuta Mungu, ni siku ya kuteta na Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Yaani ibada zitakazokuwa zinaendelea mahali hapa, tutakuwa tunatoka saa 10. Yaani tunafanyiwa baya, sisi tulipe mema, sisi tulipe wema, lakini yote hayo hautaweza kuyajua pasipo kutoa muda wako wa kusoma neno la Mungu, pasipo kutoa muda wako wa kumtafuta Mungu. Mpendwa wa Mungu, mimi nataka mwaka huu ukajiwekea ratiba wewe kama wewe ya kumtafuta Mungu, ya nafasi kwa ajili ya kusema na Mungu. Isipite siku nzima wewe hujasema na Mungu, wewe hujaongea na Mungu. Jenga madhabahu nyumbani kwako. Yaani nyumbani kwako jenga madhabahu kwamba hapa ndipo mahali ambapo nitakuwa nasema na Mungu wangu, hapa ndipo mahali ambapo nitakuwa naongea na Mungu wangu. Mungu na yeye atakusikia, hata kama uko kazini, hata kama uko kwenye shughuli zako, toa hata dakika 10 kwa ajili ya kumwomba Mungu, toa dakika 10 kwa ajili ya kusema na Mungu. Mungu na yeye atakusikia, na Mungu atakufanyia kwenye maisha yako, na Mungu atatenda kwenye maisha yako. Tunaambiwa Yesu alikuwa anajitenga na wanafunzi wake, anakwenda kuomba. Kwa nini asiseme mimi kwa sababu Yesu sitaomba? Alijua hawezi akayashinda ya dunia. Alijua hawezi kuongoza watu wenye meno 32, watu ambao kila mtu ametoka nyumbani kwao na makuzi yao, pasipo kutoa muda wa kumtafuta Mungu. Sisi wenyewe natakiwa tuwe na mida ya kumtafuta Mungu. Mimi nafsi nina muda wa kumtafuta Mungu, nina muda wa kuongea na Mungu, nina muda wa kusema na Mungu. Najiona kabisa mimi sio yule wa mwaka ya nyuma. Kwa sababu gani? Napenda kusoma neno la Mungu, napenda kufanya maombi tena ya mfungo, napenda kumtafuta Mungu. Ikiwa ni siku ya ibada, basi maanisha umekuja ibadani. Hebu mawazo yako, akili zako, fikra zako, madeni, na hujui nyumbani utakula nini, haujui watoto watakula nini. Hebu mwachie Mungu. Mungu muda. Ulimnyima Mungu nafasi, unakuta uifiki hata hiyo kesho. Ni vipi umepanga mipango yako ya baadaye saa 10, saa 9, vipi alafu usifike? Vipi ghafla ukaanguka ukaumwa ukapelekwa hospitalini? Lakini hukumpa Mungu nafasi. Pengine ungempa Mungu nafasi na ungetoa muda wako kwa kuja ibadani na kwa kumaanisha, kwa kumtafuta Mungu, kwa kumwomba Mungu na kumwambia Mungu, niondolee akili za kibinadamu, niondolee fahamu za kibinadamu, niondolee mawazo ya kibinadamu, na sasa Mungu nataka wewe peke yako ndio unitawale. Haijalishi hujui baadaye chakula nini, Mungu atawale akili zako na fahamu zako, kwa sababu leo ni siku ya kumtafuta yeye, kwa sababu leo ni siku ya kumwabudu yeye, kwa sababu leo ni siku ya kumwomba yeye, ili aweze kutujibu maombi yetu, ili aweze kukomboa vizazi vyetu, ili aweze kukomboa watoto wetu. Ni lazima wakina mama tujitoe sadaka. Hakuna mtu anayeweza kuombea watoto wako. Hakuna mtu anaweza kuombea ndoa yako. Hapana, hakuna. Ila wengi wao wanatamani utoke kwenye hiyo ndoa, sio uendelee kubaki. Hapana, wengi wao wanatamani utoke kwenye hiyo kazi, utoke kwenye hiyo biashara, ushuke kwenye hiyo biashara. Hawatamani mema, baraka na mafanikio ya kutokee, lakini hautaki kumpa Mungu nafasi. Hebu mpe Mungu nafasi kwa Ajili ya maisha yako. Maadui tunao ni wengi, usichokijua na sisi wenyewe tusichokijua. Tunapambana na watu ambao hatujui tumewakosea nini, hatujui tumewatendea nini. Inawezekana kuna kitu ulichomtendea, inawezekana kuna kosa ulilomtendea, lakini unakuta unapambana naye, lakini huwezi ukapambana naye katika ulimwengu wa nyama. Tunapambana katika ulimwengu wa roho kwa kutoa muda wa kusema na Mungu, wa kulia na Mungu, wa kumuomba Mungu. Watesi wako na maadui zako wanakesha kwa ajili ya maisha yako, wanakesha kwa ajili yako, wanakesha kwa ajili ya biashara yako. Wachawi wametoa nafasi, wametoa muda wa kile kifika usiku wanaenda kukutana kwenye vilinge vyao, alafu wewe mtoto wa Mungu, alafu wewe mwana wa Mungu hautaki kutoa muda wako kwa ajili ya kusema na Mungu, kwa ajili ya kusema na Mungu, kwa ajili ya kuteta na Mungu, kwa ajili ya kumwambia shida zako Mungu. Wanakuzidia watu ambao wanatumikia nguvu za giza na sadaka zao, na anaenda kikamilifu kabisa. Hata kama atamwambia mtoe mtoto wako, anatoa kwa ukamilifu. Lakini sio sisi ambao tumemwamini Mungu. Muda mwingine unaona kana kwamba unamfaidisha mtumishi, muda mwingine kana kwamba unaona unamfaidisha. Pengine hata kama ulitoa kwa mwana mtumishi amevaa nguo mpya, unafikiria ndo hela yako, kwamba ile hela yangu mtumishi atakuwa ndo nguo ile aliyovaa mpya, maana nimetoka kumpa hela juzi tu. Acha kuwaza mawazo ya kibinadamu mwingi, na tumetoa muda na nafasi kwenye maisha yetu ya kusema na Mungu, ya kuongea na Mungu, ya kuteta na Mungu. Majaribu na mapito, nimesema hautaweza kuyashinda kama utakuwa ni mvivu wa kutoa nafasi ya kumtafuta Mungu, kama utakuwa ni mvivu wa kuomba, kama utakuwa ni mvivu wa kusoma neno la Mungu, hautaweza kuyashinda mapito. Majirani zako watakuuliza kila siku, wabaya wako watakuuliza kila siku, watesi wako watakuuliza kila siku. Kwa sababu gani? Haujautoa muda kumtafuta Mungu.
Amina.
Unaanza kulia eti mama fulani amekusema, unaanza kulia eti fulani kakuongelea vibaya. Vile ambavyo anakuongelea wewe vibaya, na yeye kuna watu wanamuongelea vibaya. Vile ambavyo anakusema wewe vibaya, kuna watu nao wanamsema hivyo hivyo vibaya.
Ndio.
Alafu kisha tambua hilo tu, unakuwa na amani, unaendelea kumtafuta Mungu, unaendelea kumwomba Mungu, unamwambia Mungu, vita umesema si vya kwetu, bali umesema vita ni vya kwako.
Amina.
Mungu endelea kushughulika na kila aliye kinyume na mimi. Mungu endelea kushughulika na kila anayepambana juu ya watoto wangu. Yaani mwambie Mungu, haijalishi ni ndugu yangu niliyezaliwa naye tumbo moja, haijalishi ni mama yangu, haijalishi ni jirani yangu, haijalishi ni shoga yangu, maadamu tu kuna mtu yupo kinyume na maisha yangu, Mungu shughulika naye. Maadamu kuna mtu tu ananiwazia mabaya na kuniombea mabaya, wewe Mungu shughulika naye. Mungu atashughulika naye, kwa sababu yeye Mungu wetu ni Mungu wa haki siku zote. Tunaambiwa Danieli alijiwekea kwa siku 3. Danieli akapendwa sana na mfalme. Katika wale wakuu wa juu top 3, tunaambiwa Danieli naye alikuwa ni mmojawapo. Lakini wale wa chini wasiopenda mafanikio ya wenzao wakaanza kumpiga vita Danieli, wakaanza kumtafutia sababu Danieli. Hivi huyu mtu tumfanyie sababu gani? Hivi huyu mtu tumfanyie figisu gani? Wakiangalia kwenye ufalme wanakuta Danieli amenyooka, hakuna lolote, hakuna baya lolote. Wakasema hapana, ngoja tumtafutie ubaya kwa huyo huyo Mungu ambaye anamwabudu na kumtumikia. Wakamtafutia ubaya Danieli, wakajua Danieli anampenda sana Mungu, anamtafuta sana Mungu, huwa anamuomba sana Mungu. Kwa siku huwa Danieli anaomba hata mara 3. Wakasema sasa tunamtafutia sababu huko huko kwa Mungu anayemwabudu. Wakaenda kwa mfalme, wakasema, mfalme, ndani ya siku 30 asiwepo mtu wa aina yoyote atakayeomba kwa jina la Mungu aina yoyote ile isipokuwa kwako wewe mfalme. Naye mfalme asielewe wana maana gani. Wakasema hivi, na hii kauli ipigwe na muhuri.
Lakini yote hiyo ni wivu, kwa sababu Danieli amepata kibali, amependwa na mfalme. Na tunaambiwa mfalme alimpenda Danieli kwa sababu ya moyo wake. Danieli asingekuwa na moyo mzuri kama angekuwa mpi nafasi Mungu, kama angekuwa mpi muda Mungu, ili uweze kuwa na moyo mzuri, ili uweze kuwa na kibali kazini kwako, ili uweze kuwa na kibali kwenye shughuli zako, ili uweze kuwa na kibali kwa jamii inayokuzunguka, ni lazima utoe nafasi ya kumtafuta Mungu. Mwambie Mungu, nahitaji kibali cha kiungu, kibali ambacho hakitapingika na mtu yeyote yule, hata kama kitasiliwa kwa mavi, kitang'aa kama dhahabu, kitang'aa kama jua.
Amen. Yes. Amina.
Mungu atakusikia. Wakataka kumshusha Danieli, wakasema tunatafuta sababu kwa Mungu ambaye namuomba na muabudu. Tunaambiwa Danieli pamoja na ule waraka, pamoja na ile amri, pamoja na ile sheria ambayo alisema hakuna kuomba ndani ya siku 30. Tunaambiwa Danieli aliendelea kuomba. Tena Danieli alikuwa akiomba, anafungua madirisha na milango ili wamsikie kwamba anaomba. Wale wabaya wake wakamsikia Danieli kama walivyoambia na vielele, wakarudi kwa mfalme, wakamwambia mfalme, unakumbuka tulisemaje kwamba hakuna kuomba ndani ya siku 30 kwa Mungu aina yoyote isipokuwa wewe mfalme? Naye mfalme akasema naam, ni kweli. Akasema sasa Danieli amekiuka ile sharti, ina maana Danieli amekudharau wewe mfalme.
Wakati.
Ikatolewa amri kwamba Danieli akatupwe kwenye tundu la simba. Ni kweli Danieli akaenda kutupwa kwenye tundu la simba, lakini Danieli hakuogopa kwa sababu anamwamini Mungu, kwa sababu anamjua Mungu anayemuomba.
Amina. Amen. Amina.
Hakuogopa kutupwa kwenye lile tundu la simba. Wakamtupa Danieli kwenye lile tundu la simba, lakini Danieli hakuteketea, lakini Danieli hakuangamia wala kuliwa hata na yule simba. Lakini pamoja na Danieli kutupwa kwenye lile tundu la simba, mfalme aliumia sana kwa sababu alikuwa anampenda sana Danieli. Lakini mfalme na yeye alikuwa na imani juu ya Mungu wa Danieli. Alijua kwa hakika Danieli Mungu ambaye waga anamuomba na imani atamsaidia hata kwenye ile tundu la simba. Hauwezi ukachoka kwa maadui zako, hauwezi ukachoka kwenye mitego ya watesi wako, hauwezi ukatoka kwenye mishale ya maadui zako, kwenye makaburi na majeneza, kwenye sanda, kwenye mashimo, pasipo kutoa muda wako kumtafuta Mungu.
Ndio. Yes. Amina.
Hata kama utaona shimo mbele yako, hata kama utaona na unatumbukia, kwa sababu unamwamini Mungu tu, hautakuwa na mashaka, hautakuwa na wasiwasi. Umekuwa mtu wa mashaka kwa sababu haujatoa nafasi kwa Mungu, haujampa Mungu nafasi kumtafuta Mungu.
Amina.
Toa muda wako uone raha ya kumtafuta Mungu, uone raha na faida, uone faida kumtafuta Mungu na kumtumikia Mungu. Hatuwezi tukaona raha na faida ya kumtumikia Mungu kama tutampa Mungu nafasi. Lazima tumpe Mungu nafasi kwenye maisha yetu. Lazima tumpe Mungu vipaumbele kwenye maisha yetu, ndipo tutakapotoboa kwenye maisha yetu. Inawezekana haujatupwa kwenye tundu la simba, lakini kuna mifungo uko navyo, kuna magumu uko nayo, kuna magonjwa uko nayo, pengine hata mtumishi wako hayajui, pengine ni siri yako wewe na Mungu.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, pasipo kutoa nafasi kwa Mungu, utakuwa na mashaka na huo ugonjwa, utakuwa na mashaka na vitisho vya maadui zako, utakuwa na mashaka na vitisho na matusi ya maadui zako. Lakini kama utamwamini Mungu, hautatetereshwa na kitu chochote.
Amina.
Danieli hakutetereshwa na kitu chochote. Danieli hakuogopa kutupwa kwenye tundu la simba, wakitegemea kwamba Danieli ataliwa kwenye lile tundu la simba. Hata watesi wako kama wanajua, utaendelea kuwa ni mtu yule yule kila siku. Kama utampa kweli Mungu nafasi, kama kweli utautoa muda wako kumtafuta Mungu, hautakuwa hivyo ulivyo.
Amina.